Ambacho ameitisha, kaitisha na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, mpaka na viongozi wengine wote kawaita. Sababu kubwa ya kuwaita ni kwamba tunafahamu Simba na Yanga Jumanne ndio wanacheza. Simba na Yanga wanacheza Jumanne, ngao ya jamii. Anachokitaka Magoli kwenye Simba na Yanga hii, Simba isipoteze. Kawaita wachezaji, kawaita viongozi na kuwauliza tajeni matatizo gani munayo kabla ya kwenda kwenye game. Kama mtu hajalipwa mshahara wake, alipwe mshahara wake. Kama mtu pesa yake ya usajili haijakamilika, apewe pesa yake ya usajili. Lengo Magoli anataka kusiwe na sababu yoyote itakayofanya Simba asishinde kwenye game dhidi ya Yanga. Na tukumbuke huyu Magoli waliomweka sasa hivi kama mwenyekiti ni moja ya mwenyekiti mtata sana. Mwenyekiti mtata sana. Yaani kipindi yupo kama kiongozi tu, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, sio mwenyekiti, alikuwa mtata. Sasa hivi kapewa cheo kikubwa, yeye ndo final say, yeye ndo msemaji wa mwisho. Unasemaje? Kwa maana hiyo kawaita kuwauliza nini kina wasibu kabla game haijaenda. Kama unadai wamalizane kabisa ili kusiwe na kisingizio cha aina yoyote. Kikao kimefanyika zaidi ya masaa 4. Zaidi ya masaa 4 kikao kimefanyika, anahitaji majibu.
Gonga vyombo. Na hivi lakini wewe umekuwepo mbadala wake kwa maana unawakilisha. Sisi kama wana Simba tukaona siku ya leo ya tarehe 10 ambayo ni Simba Day, tukaona tuungane na huyu ndugu yetu. Kwanza tumekuja na zawadi kidogo. Tumekuja tumsalimie, tumekuja na zawadi kidogo. Tumekuja na tandiko ili hapa kwa ajili ya kulalia. Tunaomba tukabidhi ili hapa, weka hapa chini.
Shusha chini, weka chini.
Usilale sana bila kuja kuuza miwa kwa sababu ya usingizi.
Lakini pia mzee Mchina, sisi tumekuja na blanketi ya kulalia Beni hapa.
Tunashukuru sana.
Lakini pia isitoshe tumekuja na blanketi sabuni kwa ajili ya kuendelea.
Bache la Beni kwa ajili ya nyeto.
Sabuni nyingine anabeba nani?
Iya.
Tumekuja na sabuni hizi hapa na vitu hivi. Sisi mashabiki wa Simba kwa upendo wetu kwa huyu ndugu yetu tumeona tuje tumsalimie, lakini pia tumebebea zawadi kidogo kama ambavyo tumeona. Lakini pia wana Simba wako ambao kila mtu ana zawadi mmoja mmoja, pia tutumie muda huu kama tunazo tumpe ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Haya, Beni, kusanya mpunga. Beni, chukua mashine. Namna hii. Namna hii Beni. Kula chuma. Kula chuma, kula chuma. Beni, kula chuma. Kula vyombo, kula vyombo. Kula vyombo. Kula vyombo. Kula chuma. Kusanya Beni.
Jamani,
Onyesha kidonda Beni. Onyesha hapa, apige picha hapa.
Sasa kwenda kwa yule mama pale, tutakuwa na dakika chache
Umeona? Hizi zote za Beni.
kabla tujahitimisha. Basi tuombe mzee Mchina useme neno kwa niaba ya familia kwa ufupi, sisi tuweze kuondoka.
Hizi zote. Hizi za Beni. Kwa hiyo mimi tunashukuru sana kwa jinsi mlivyokuwa mmejitahidi wana Simba, tunashukuru sana.
Jamani, tusikilize neno la mzee, tusikilize neno la mzee. Jamani, tusikilize huku.
Kwa hiyo wote kwa nani yenu hata mlivyotoa, Mungu awabariki sana. Nashukuru mzee wetu. Asante.
Kwa mzee Mchina, naomba baadaye tunakukaribisha kwenye chakula.
Baadaye fika kwenye chakula.
Baadaye Beni kule baadaye.
Tuanze kula pamoja.
Baadaye.
Piga ile. Uma au mnauma?
Haya.
Mnauma?